Kwa majina naitwa Abduli Mzee Kioza, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kitomondo. Lakini awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu kwa kuniwezesha kunifikisha siku ya leo hii tokea mwanzo wa mchakato mpaka hapa tulipofikia. Alhamdulillah. Na namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze, anisimamie kwa jukumu hili kuanzia leo mpaka mwisho wa jambo hili kwa dhamana niliyopewa. Lakini pia niwashukuru wananchi wangu kwa upendo mkubwa, wazee wangu, vijana wenzangu, wazazi wangu. Naamini kwa umri nilokuwa nao wamenivumilia, wameniona changamoto zangu, madhaifu yangu na mazuri yangu. Kwa malezi yao alhamdulillah wameniendelea kunipa dhamana hii na washukuru sana. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio alianza kutoa dira kwa vijana, kuanza kutujengea imani kwenye mikutano ya kiserikali na mikutano ya chama kwa kutangaza kwamba vijana tuwaamini, wanaweza na ndio wenye dhamana ya kulipeleka taifa hili. Na uhakika ndio huo kwamba sisi vijana tuna dhamana hiyo na naamini tunaweza, ndio tunajua kesho itakuwaje wilaya yetu ya Mkuranga, kata yangu ya Kitomondo, lakini taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na tunamuomba aendelee kutuamini, na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaibeba dhamana hii, tunaifikisha, tunaifanyia kazi ili tuwe dira kwa vijana wenzetu. Uchaguzi ujao, Mwenyezi Mungu akijalia, tuwe na idadi kubwa ya vijana, tuwe tumelifikisha taifa pale linapofika. Wito wangu wa kwanza kwa Watanzania wote, hasa kundi letu la vijana, tuondokane na zile dhamira tulizokuwa nazo za kupingana na serikali. Kikubwa kinachotakiwa tunapoona mapungufu mahali tunapoona tujikite sasa ni namna gani na sisi tunapata nafasi, tunashiriki chaguzi, tunapata nafasi, tunazifanyia kazi ili mradi kuleta mabadiliko ambayo tunayahisi ni sahihi kwa ajili ya taifa letu. Si muda wa kuwa opposite na serikali, kila kitu serikali ikisema hivi sisi tunapinga. Hapana, sio kazi yetu vijana. Ujana sio umri, ujana ni uwezo mkubwa wa kutatua changamoto ambazo zinakukabili. Ukiliona hili tunanasa, unatafuta namna kwa haraka, unatatua, ndio ujana. Unaweza kukawa na mzee mwenye umri mkubwa sana, kama atakuwa ubongo wake una uwezo wa kutatua changamoto ambazo anakabiliana nazo, huyo akaitwa kijana kuliko wewe wa miaka 25 au 26. Ubongo wako una delay, hauwezi kufanya kutatua changamoto zinazokukabili, wewe sio kijana. Kwa hiyo Watanzania, vijana wenzangu, tuwe vijana wa kileo, tuwe vijana wa kisasa wenye kusaka maendeleo, wenye kuliangalia taifa letu, wenye kulisimamia, kulinda vizazi vyetu ili tuwe salama. Lakini nawaahidi wananchi wa kata wa wilaya ya Mkuranga, kata ya Kitomondo, nipo tayari, nipo pamoja, nitapambana kuhakikisha tunafanya kazi vizuri na Dr. Samia Suluhu Hassan na mheshimiwa mbunge wa wilaya yetu ya Mkuranga, lakini pia na waheshimiwa wataalamu wetu wa idara zote ndani ya halmashauri ya Mkuranga, tuhakikishe Mkuranga inafanya vizuri. Mheshimiwa Waziri wa Ulega, waziri wetu, mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga amepewa wizara nyeti ya ujenzi, na changamoto kubwa ya wilaya yetu ya Mkuranga ni ishu ya miundombinu. Naamini tutashirikiana naye kwa kasi kubwa, anatupenda sana kata zote, tutashirikiana naye kuhakikisha tunatatua changamoto za miundombinu ndani ya wilaya yetu, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuaminiwa, kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan dhima alionayo anaifikisha kwa Watanzania kama alivyosema mwenyewe, tunafika 2030 tukiwa tunatabasamu Watanzania wote.